Mara mbili.
Ahadi hiyo, mzee wa Chongolo.
Nimesema jamani, mimi ndio nayejulikana mtu mwenye miwani mitatu uwanjani, viwanja vyote unavyokwenda ni mimi tu. Ndio maana nimesema siku hiyo akinifunga mimi, nimesema angalieni miwani tatu, na naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isiingilie swala hili. Nimetoa ahadi hii nikiwa na akili zangu timamu, sijashawishika. Naomba vituo vyote vya polisi, naomba hata polisi waliokuwepo hapa wasiingilie swala hili. Mtoto wa Mudi akinifunga mnamo Alhamisi, anitoe mara mbili mfululizo kwenye ngao ya jamii, wachukue nguo zangu zote wasepe nazo. Natembea uchi mpaka majoe mimi. Mtoto wa Mudi huyu ni jinsi gani nilivyokuwa na hasira na ghadhabu. Tena nasema mwenyewe tukacheza.
Kwa hiyo unajiamini tarehe 8 utatoboa?
Mtoto wa Mudi sio natoboa, nakwenda nafumua, sio kutoboa. Ina maana unaposema kutoboa kitundu kidogodogo, mimi nakwenda nafumua, sio kutoboa.
Na ukishafumua utaenda kukutana na Coast ama Azam, unatamani ukutane na nani?
Eya! Yaani kule kwanza nikikutana na wale Azam wale, naweza nikasema yule ni mai wangu yule. Kwa sababu juzi juzi kombe la shirikisho Zanzibar kule tumekwenda dakika 90 watu wazima, tulivyoenda kwenye mkwaju wa penalti.
Kuna usajili mpya pale, kuna maingizo mapya.
Wewe kuna usajili mwingine unaweza ukasajili, unaweza ukasema kumbe umesajili laini. Nimekwambia Azam FC anakwenda kukutana baina ya wauza juisi na wafunga madishi, na sisi wanunuzi wa juisi na wanunuzi wa madishi. Kwa Azam aseme yeye mwenyewe atakapokutana na mimi, ninunue juisi zile jumla au nichukue moja moja au nichukue madeli ya juisi, madeli manini yale madishi yale jumla ama reja reja. Kazi yangu mimi siku hiyo kama nikikutana na Azam, Azam nataka nikamwonyeshe Feitoto kazi ya kwenda kufanya. Azam ana kazi nyingi tu za kufunga madishi na kuuza juisi.
Hapo hapo umemtaja Feitoto, lakini washabiki wengi wa Yanga wanatamani kwamba Feitoto angebakia Simba kuliko angebakia Yanga kwa sababu anawapa mambo ambayo alikuwa hawapi Yanga. Kwa mnatamani angebakia kule kule Yanga.
Sasa hivi kashafuria na kashafuria kwa sababu ukienda ukiangalia hata kwenye zile tuzo Feitoto alikuwa anashindana nani?
Kafulia nini?
Na Aziz Ki. Amembwaga jambwaga kule. Jamani mbona mnaongea vitu ambavyo
Alivyokuwepo Yanga alishawahi kugombea tuzo ya
agombee wapi? Kwanza mtoto mdogo kamgee tuzo anaipeleka wapi?